Siku yote duniani ujue kuna mtu amehusika katika kifo changu. Kama unamfahamu yule kijana mwenye tambi yule, wanamuita Lakaboi, ndio anahusika katika kifo changu, kwa sababu ananitishia amani. Amekuja nyumbani kwangu na panga, lengo lake ni kutoa uhai kabisa. Kisa ni mapenzi. Kuna mwanamke ambaye yeye anasema kwamba anamuibia mwanamke ambaye yeye anataka kumtolea barua, sio anataka kumuoa, na yule mwanamke yeye hajamuoa. Hivi mwenyekiti, hii ipo sawa kweli?
Hapo tatizo lishaibua. Tatizo mnang'ang'ania mapenzi. Sasa mimi nikushauri sana. Naomba utoe jazba, punguze jazba na usiwe na wasiwasi. Mimi kwa kuwa umeleta kwangu, ni swala nitalifanyia kazi.
Tena mwenyekiti, hili swala ulichukulie uzito. Naomba ni.
Sawa kijana. Kwa nini changu halijaisha hili linakuja hili, halijatoka hili linakuja hili. Sawa, nitalifanyia kazi.
MARKIA NYOKA.
Bwana Mtanzania,
Ndiyo mwenyekiti.
nimekutapa kwa lengo moja. Endapo utapowaona wale watu ulioniambia, uliwaona siku hapo nyumbani kwako wanapita, wale wenye vinywele vinywele sijui na mwenye ndula yule mfupi, waambie mwenyekiti anawahitaji aje mwende nyumbani kwake.
Ah, wale wale wenyewe. Ah. Sasa swala hilo mwenyekiti, kwangu mimi limeisha.
Sawa.
Kama umeshapa haufiki nyumbani.
Mimi nimesha. Ah, bwana, sawa. Mungu akijali tutaonana. Sawa.
Njoo, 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 njoo. Tulia, tutakimbia. Atulia. Hapa amani mbona vizuri tu. Tunaelewana.
Ndio.
Mimi hapa sheria yangu niliyojiwekea hapa kijijini, nikimkuta mtu kasimama na dada yangu kuku mmoja. Kwa hapo ulipo nakudai kuku mmoja.
Yaani hapa nilipo na unanidai mimi kuku.
Nakudai kuku mmoja kwa kusimama tu na dada yangu. Kuku huyu, na hiyo sio ombi, hiyo ni lazima.
Lakini brother unanionea ujue.
Na kuonea vipi? Nimekuta umesimama na dada yangu.
Unanionea bro. Hamna, unanionea bro kwa sababu vipi nikwambie kaka, nikwambie kitu kimoja. Tumekutana tu njiani.
Yaani mmekutana njiani, nimekuona kabisa umemshika mkono, alafu unakoloma kama bundi anaangalia huyu nini? Alafu wewe sikiliza sasa nikwambie, sikiliza.
Hamna brother, mimi labda yeye ndo alinishika mimi.
Nisikilize basi vizuri.
Sawa ndio.
Yule dada yangu.
Katika uzururaji wangu mimi nikiwaona tu wale mabwana.
Waambie waje. Sawa.
Sawa mwenyekiti.
Haya basi, unaweza kaendelea na kazi zako.
Nashukuru.
Haya. Ila wasalimie familia yako.
Familia nitayasalimia, nitaambia nimekutana na mwenyekiti kama kawaida yetu.
Sawa.
Haya bwana.
Usisahau lakini.
Sisahau mwenyekiti. Swala hilo siwezi nikasahau.
Safari njema.
Haya, Mungu akipenda.
Sawa? Kwa sababu nimekukutana naye wewe, nakwambiaje mimi nakuozesha wewe. Sio da. Yaani mimi nakwambiaje mimi nakuozesha.
Unajua unaweza kaniozesha kuwa kwamba mimi sio mtu wangu, ujue tumekutana tu njiani bro.
Sio mtu wako vipi? Mimi nimekuta umesimama naye kabisa afu unaimbisha kabisa hapo. Kwanza umetoka naye wapi? Kwanza unazidi kunivuga, umetoka naye wapi?
Brother, mimi nimetoka nyumbani huko naondoka nimekutana naye.
Sasa nisikilize, nisikilize. Sikiliza, sitaki kuongea sana. Alafu oa. Yule pale dadangu, mimi nakwambia nakuozesha. Sasa hapa tunaelewana mahali kabisa hapa hapa.
Da.
Hapa hapa. Hapa hapa. Sasa sikiliza. Wewe una ng'ombe wewe?
Hamna, nyumbani kuna kuku tu. Kuku na bata.
Sikiliza, basi hao kuku na bata mimi unanitosha.
Tuondoke kwenu tukabageni, tupange unanigia bata wangapi na kuku wangapi, mimi nichukue mahali yangu. Nyinyi kama mtaoana nini mtaelewana nyinyi wenyewe au vipi?
Kondo.
Sawa.
Blai! Blai!
Mama.
Njoo.
Mama.
Mimi nimekuita. Mimi naenda shamba. Hapo ndani maji hamna. Hapo ndani hapajapikwa. Mimi naondoka shamba kwa ajili ya miogo, nirudi nikute hizo kazi zote umeshazifanya. Sawa?
Sasa mama bwana mama. Mama bwana sikiliza bwana.
Leo mwanangu.
Wabe mama.
Ninavyopenda kufuga kucha hizo, ndio maana kuchambua mbaazi na kwa mvivu kwa sababu ya kucha zako hizo.
Yaani wewe na mama ushaanza. Kwani mimi si mtoto wa kike jamani? Niache.
Msimu wa mbaazi huu.
Mama. Shikamoo.
Mama baza nyumbani.
Salama. Samahani mama. Naomba niongee na mdogo wangu hapo kidogo.
Ah, basi sawa.
Vero. Kwa jibu langu vipi mama? Mimi nimekuelewa mtoto mzuri, lips denda. Yaani nimekuwa kama nafuatilia namba ya NIDA kweli. Alafu mimi kama nilivyokuambia, mimi hapa swaga zipo kibao, yani utanenepa utaenjoy wewe. Yaani mimi nilivyokonda kazi yangu ni kuwanenepesha watu, ndio maana mimi sinenepi. Kwani wewe ukiwa kwangu wewe, mimi nakwambia una enjoy. Unakuwa mweupe pe. Sio huo, sio jongoo.
Wewe nenda shamba, wewe kudu utapika tu bwana, mimi kupika da. Bwana mimi kupika bwana.
Ndio maana nilikwambia uoe. Sasa naenda nirudi nikute hujafanya kazi hata moja, utanitambua.
Kazi ya kupika hizi.
Elewa basi. Naomba nishike bunduki, nitumie nguvu. Mahaba yako hivyo. Mahaba ni kubembelezana, kupetipeti nini? Hayo ndo mahaba mama yangu. Mimi nimekuelewa. Alafu sikiliza. Yaani wewe hapo ukikubali na kuchinjia jogoo. Yaani tunakaa ndani tunamla watu hao. Sasa uone kama ni mahaba. Nikupe nini tena hapo? Kwa shamba shamba na kuongopea na mchicha, tembele, mnafu. Na kuchinjia jogoo. Kwanza mwenyewe unione. Elewa basi mchumba.
Siongei na mwalimu.
Mama,
Be.
mimi naondoka bwana, nashukuru.
Aya, karibu sana baba.
Haya, asante mama.
Bata mzinga, majini wote wajinga, majini wote wajinga. Jitu jini mbaya huyu anamaliza waganga, anamaliza waganga. Nimechinja bata mzinga wewe, majini wote wajinga, majini wote wajinga.
Wewe nasikia ndo mganga wa hichi kijiji. Sasa